Now leo nimesafiri kilomita nyingi sana, niko mkoani Songwe. Leo nimekuja kutembea kidogo, kuja kupiga stori na mashabiki wa timu ya Yanga. Hapa katikati yangu, pembeni yangu, kulia kwangu niko na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Leo naye alikuwa anacheki mpira. Sasa acha kidogo tupige naye stori mbili tatu, anazungumziaje baada ya game. Habari yako?
Salama salama, ndugu mwandishi wa habari.
Pole na majukumu ya kila siku.
Asante sana.
Jitambulishe wa kufahamu wa binadamu wanaokusikiliza wakati huu.
Kwa majina naitwa Jibusa M Jibusa.
Jibusa M Jibusa, pointi 58, gap la pointi 7. Una kipi cha kuzungumza ukiwa shabiki mkubwa wa Young Africans?
Namwombea Mwenyezi Mungu liendelee kusimama hivyo hivyo mpaka mwisho wa ligi.
Mwisho wa ligi una mtani wako kesho atakuwa dimbani dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya. Una kipi cha kumwambia?
Nikikwambia liendelee kusimama hivyo hivyo namaanisha sisi ni wazee wa calculation. Namaanisha kitu kimoja, ana gap la mechi moja ambayo ni Kipolo na Dodoma Jiji. Kwa maana yake lile gap akija kushinda lile sisi tunamfunga. Kwa hiyo gap la point 7 linaendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo hata kama kesho atashinda hamna shida.
Pia ana gap moja dhidi ya Dodoma Jiji kama kiporo. Akishinda hiyo gap, una kipi cha anakuwa ana pointi na kuwa mmesalia. Endapo kesho atashinda na game ijayo atashinda, itakuwa mbele kwa pointi moja. Una kipi tena cha kuzungumza hapo? Mnakuwa mnafukuzana, mnaachana pointi moja moja.
Cha kusalia hapo ni kwamba ni sisi tu kuja kumfunga tarehe 8. Hakuna kingine cha ziada. Yaani hakuna kingine cha ziada zaidi ya sisi kumfunga tarehe 8.
Kwa hiyo tarehe 8 ndio matokeo halisi ambayo itaamua nani bingwa.
Ndio. Tarehe 8 ndio itaamua yeye awe bingwa au sisi tuwe bingwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia mechi ambazo zimesalia, kuanzia mechi ambayo tutacheza tarehe 8, mechi zitakazokuwa zinasalia zingine zote, Simba ana mechi kama moja tu ugenini. Zingine zote yuko nyumbani. Kwa hiyo ana asilimia kubwa ya kushinda. Kwa hiyo ili sisi sasa tujihakikishie kuwa pale kileleni moja kwa moja, lazima tumfunge au tutoe sare. Angalau yani tukishindwa tutoe hata sare.
Mbele yenu kuna michezo miwili naiona kabisa migumu, Azam pamoja na Tabora walina asali. Kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba Azam mlipoteza, Tabora mlipoteza mkiwa nyumbani, mnakwenda away kucheza na Tabora. Kipi kitatokea kule kwa maono yako kama mshabiki?
Azam na Tabora hawezi kumzuia Yanga kuwa bingwa.
Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia kwamba mnakwenda kuwafunga Tabora.
Azam na Tabora hawawezi kumzuia Yanga kuwa bingwa. Yaani hicho ni kitu tu cha kawaida sana. Kama aliweza kushinda kwetu na sisi pia tunaweza kushinda kwao. Kama tuliweza Azam kutufunga kwao na sisi pia tunaweza kumfunga kwetu. Kwa hiyo hakuna kingine kipya zaidi ya niseme tu kwamba Azam na Tabora hawezi kuzuia Yanga kuwa bingwa.
Mchezo dhidi ya Simba na Azam uliuona the way Azam walivyokuwa wanacheza. Je, mkikutana mtawafunga?
Tawafunga vizuri sana. Vizuri sana.
Nikutakie kila laheri kwenye majukumu yako ya kila siku.
Asante sana.
Nilikuwa mkoani Songwe, nilikuwa napiga story na shabiki huyu. Sasa yeye anasema tarehe 8 matokeo ya ambao watashinda wao ndio watakuwa mabingwa. Kwa maana hiyo tarehe 8 Yanga bingwa, tusubiri hayo. Ndugu yangu karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Alex,
Alex, shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Ndio.
Karibu. Pointi 7 mmeachwa na watani zenu. Una kipi cha kuzungumza?
8.
Na pointi 7 mmeachwa. Je, mbele yenu kuna michezo miwili. Kesho unaingia uwanjani dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya. Mechi unaionaje?
Na sisi Coastal hawezi akatusumbua kwa sababu sisi shida yetu Coastal tupate pointi 3, hawezi akatusumbua.
Pointi 3.
Ndio.
Kumbuka sare ya 2-2 nyumbani.
Ndio.
Sasa mnakwenda nyumbani kwao.
Ndio.
Je, una kipi cha je, mtashinda?
Kesho sisi kama kawaida tunashinda, tuna kikosi bora, tunaweza tukashinda.
Kosi bora.
Ndio.
Mechi dhidi ya Dodoma Jiji hatujui tarehe ngapi. Sawa?
Ndio.
Je, mkishinda pale mnakuwa mmezidiwa point. Endapo kesho mtashinda, Sawa, na utashinda pia dhidi ya Dodoma Jiji. Sawa, unakuwa una pointi ngapi? 57.
57.
Sawa, unakuwa umeachwa pointi moja na mtani wako.
Sisi mechi itakayoamua matokeo kuwa mtu bingwa ni mechi ya Yanga. Sisi tunaenda kutafuta sare, tunaenda kutafuta nani?
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Tarehe 8 wewe una kipi cha kuzungumza?
Tarehe 8 sisi hatumwachi mtu bingwa, hatumwachi. Hatuwezi kukubali kushindwa mara nne. Bingwa ni baba.
Mara 4 mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 8 ndio siku ambayo itaamua nani bingwa, ndivyo?
Nani bingwa? Nani bingwa?
Kwa hiyo wewe unavyoona tarehe 8 ndio mtakuwa mabingwa.
Ndio. Hiyo ndio mechi ya kuamua. Nani?
Huyu pia ni shabiki wa Simba, anasema yeye tarehe 8 ndio siku ambayo anakwenda kutangaza ubingwa. Haoni mtu wa kumzuia. Kwa maana hiyo sasa yeye amejihakikishia. Kumbuka ni pia na yule wa Yanga amesema naye tarehe 8 ndio siku ambayo yeye atakuwa bingwa. Tusubiri tuone tarehe 8. Nilikuwa Mkwajuni, mimi ni Bariki mtoto wa Mlimbila. Asante.